Amen. Namwabudu Mungu wa kweli jamani. Yahweh anapendeza, Yahweh anatukuka. Kila sana, kila dakika anasema na walio wake. Amen. Maana alisema ukimkimbilia unapata ushindi, kwa kuwa Mungu ni mshindi. Amen. Yahweh ni mshindi, hajawahi kushindwa. Tunaamini uko pamoja nasi kwa siku ya leo. Amen. Amen. Yahweh atukuke, Yahweh abudiwe. Basi tutaenda kuangalia yani jina la ya Mungu ni nani, Yahweh. Jina lake kamilifu ni nani? Amen. Maana lazima anajikunguta, kwa maana anajua yeye ni mkuu, anapaswa kuwa na jina, si kama miungu mingine. Amen. Yahweh ni mtukufu, Yahweh anaweza, lazima kuwe na jina lake la kumpa heshima. Amen.
Amen.
Basi bila kukawia, tutaangalia katika Kutoka sura 6:2, sura 6:2 hadi 3. Yeah.
Jina la Yahweh inasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yahweh, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yahweh sikujulikana kwao. Amen.
Amen. Yahweh apewe sifa.
Amen.
Yana Musa kwamba kujulikana, lakini sasa amekwisha kujulikana. Yahweh apewe sifa sana. Yahweh jina lake ni kuu, na ni lazima tumjue kwamba ni anatenda miujiza. Ni lazima tumheshimu kwa maana yeye ni mwenye heshima zote hapa chini ya jua. Amen. Hata mbinguni wanamwabudu kwa sababu wanamwogopa, kwa maana wanajua yeye ni mtakatifu wa vitu vyote. Amen.
Amen.
Yahweh atukuzwe. Mungu ni yule Mungu ambaye tunapaswa kujivunia, kwa sababu si Mungu wa kupembelezwa, ama si Mungu ambaye tutakwenda kumtafuta. Ni yule Mungu ambaye tutamtafuta, na wakati tunapomtafuta lazima ataonekana. Kwa maana alionekana kwa manabii wote, nasi ataonekana kwa Safinaah kwa siku ya leo. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Si Mungu yule ambao watu wengine wanaamini kwamba wako na miungu, lakini wanapokwenda kumuomba hawaoni jibu lolote. Lakini sisi ni yule Mungu wa Musa, yule Mungu wa Yakobo, yule Mungu wa mataifa yote ambaye alituumba akaumba na wengine na ulimwengu wote, ambaye tunakuja kwa siku ya leo tupate kumjua.
Amen.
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 Ni lazima kumsifia huyu Yahweh, kwa sababu yeye utukufu wake ulinganishwi na miungu mingine.
Amen.
Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Mungu ni mkuu. Yahweh anasifika. Wakati unapokuwa na Mungu lazima ujivunie mpendwa.
Amen.
Wakati unapokuwa unaitwa mtumishi wa Mungu lazima ujipige kifuani, kwa maana unajua step ipi umekwisha kuchukua.
Amen.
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 Ni step ambayo iko na nuru, na ile nuru ndio Mungu atakwenda kukuonesha ukubwa wake.
Amen.
Yahweh atukuzwe sana.
Amen.
Yahweh atukuzwe.
Amen.
Inapaswa tuseme amen na furaha, kwa maana Mungu yupo pamoja nasi. Yahweh atukuzwe.
Amen.
Si kama wengine jinsi wanalia usiku na mchana, hawaoni lolote. Lakini sisi tunapoita jina tu la Yahweh, vitu vyote vinaenda shwari. Amen.
Mm.
Kwa sababu hatufanyi kazi ya bure, kuna malipo. Tuko na malipo, maana tuna Mungu aliye hai. Tuko na malipo kwa sababu Mungu amesema liteni jina langu na mimi nitawaitika.
Amen.
Amen.
Mm.
Ndio malipo hayo. Maana unapomwita Mungu jina lake linatupa miali ya moto. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Yahweh wetu ni mkubwa. Yahweh wetu ametupa nafasi na kibali cha kuwa karibu na uwepo wake, si kwa bure jamani.
Mm. Amen.
Yahweh atukuzwe.
Amen.
Bila kukawia hivyo hivyo tutaangalia kweli kabisa aliambia hata Musa kwamba ambie wana wa Israeli hili ndilo jina langu ama hapana. Tutaangalia katika Kutoka sura 3:14 hadi 15. Kwa maana yeye kila mtu, yani mtu yoyote, ama kama wewe uko na mtu lazima utakuwa Wako. Kwa maana unajua si maneno ya uongo ambayo unatoa, ni maneno ambayo iko kweli, na Mungu wakati anapotoa neno lake lazima ni kweli. So Musa alijikunguta, alikuwa akijikunguta, anajikunguta kwa sababu anajua maneno ambayo Mungu anampa ni ya ukweli, si ya uongo. Maana neno la Mungu si la uongo. Amen.
Amen.
Mungu aliambia Musa, neno kaambia wana wa Israeli kwamba hili ndilo jina langu. Amen.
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 Basi damwamini tusomee katika Kutoka 3:14, 15.
Mungu akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi ni niko amenituma kwenu. 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Yahweh Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Amen.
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 Mungu anamwambia Musa aende akaambie wana wa Israeli. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Kama jinsi papa nabii hapa naye ni mtumishi wa Mungu. Nasi sasa ni kama vile wafuasi ambaye analeta neno, na sisi ile neno ambalo anatupa na sisi tunapaswa kulikamilisha.
Amen.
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 Kwa sababu Mungu anamkabidhi mtumishi wake na anafikisha ujumbe kwa watumishi wake pia. Amen.
Amen.
So Mungu anajua kwa nini anasema hivyo, mimi niko ambapo niko, si jina la kuchezea. Ni lazima jikungute, kwa maana yeye si wa Mungu akutafuta tafuta vichochoroni. Yeye iko kwenye nuru. Amen.
Amen.
Na niambia Musa ni kwa sababu alitaka hakikishe wana wa Israeli wajue kwamba yeye hilo ndilo jina lake. Wakati watapokuwa wakiomba ama watapokuwa wakiita, waite kwa hilo jina, wataona mkono wake.
Amen.
Amen.
Yawapewe sifa sana.
Amen.
Yaani ukiita jina la Mungu, jamani, tujivunie huyu Mungu aliye hai.
Amen.
Unapoliita jina lake, utukufu wa baraka unashuka. Unapoita, yani yale yote ni kunjwa kunjwa miaka na miaka, vizazi na vizazi, inakunjuliwa kwa sababu Mungu yuko hai.
Amen.
Yeye ni jina lake Yahweh, Mungu wa vizazi vyote, Mungu wa mataifa yote, Mungu wa ulimwengu wote, mbele na nyuma hakuna mwingine.
Amen.
Yahweh ni mkuu zaidi. Ni lazima tujisifie kwa maana tuna Mungu aliye hai. Acha tuseme tusimangwe, lakini tunaposimama katika njia ya Mungu aliye hai, lazima jina lake litajulikana tu.
Amen. Amen.
Yawapewe sifa sana.
Amen.
Yeye yupo mataifa yote, ulimwengu wote, yani vizazi na vizazi, kabla yetu na kuendelea, yeye yupo, hatawaibadilika Mungu.
Amen.
Basi tutaangalia katika kitabu pia cha Isaya sura 42 mstari wa 8. Hapo Mungu anasema yeye hatampa sanamu, yani kitu kingine ama miungu ingine, hawezi akampa yeye utukufu wake kwa sababu ya changia.
Amen.
Yeye ni mtukufu. Sanamu ni giza, so hawezi kuchangamana sanamu na giza. Yeye hawezi. Masanamu zote ni ubatili. Nuru ina mwanga ulio hai. Amen.
Amen.
Damu tusomee.
Mimi ni Yahweh ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Amen.
Amen. Unaona kisi mtu anajiamini, kisi huwa anajikunguta. Yahweh anajikunguta maana anajua ni nini iko nayo. Anajikunguta. Mtu kama anasema yeye ni kitu fulani, lazima pale shikilia ujue kuna kitu gani. Siri gani ambayo iko nayo Mungu? Kitu gani ambacho iko nacho ambacho na mimi nataka kifichwe kwangu? Anasema kwamba utukufu wake hawezi akazipa sanamu kwa sababu anaziweka roho ya chini zaidi. Anazidharau, si kitu. Yeye yuko juu ya mataifa yote, anamiliki juu ya ulimwengu wote.
Amen. Amen.
Yahweh anajikunguta sana. Na utukufu wa Mungu hawezi ukachangia na mtu yoyote ama sanamu zozote, mpaka uite kwa mtumishi wake.
Amen.
Kama unakaa katika dhambi, hawezi akakupa utukufu. Yesu si Mungu wa madhambi. Ni lazima mkaribie naye Na ule utukufu na atakupa kwa sababu atabariki walio wake. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu zaidi. Huyu Mungu ambaye tunaomba jamani ni mkuu zaidi. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Utukufu wake hawezi akampa mtu yeyote ama sanamu zozote. Yaani mtu ambaye yuko mtenda dhambi hawezi kuchangia utukufu wake. Lakini unapojisafisha kwa mbele zake, lazima atakusikilia huruma na kukuangalia katika jicho la amani na la upendo na la uvutio ili ukuje kwake. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Yahweh atukuzwe jamani.
Amen.
Tuseme ameni kwa sababu tu ya kulazimisha, lakini tuseme ameni kwa sababu tunajua yule ambaye tunamsemea ameni. Amen.
Amen. Amen.
Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Yahweh ni mkuu, Yahweh ni mwema, anatupenda jamani, anatupenda. Haleluya. Yahweh si wa kuchangiwa hata kidogo na vitu ambavyo visivyofaa. Achangiwi na sanamu, achangiwi na vitu ambavyo ni vya ubatili. Mungu ni mtukufu jamani.
Amen.
Yahweh ni mwenye nguvu, mwenye upendo, na ndio maana nataka tumtafute zaidi ili nasi tuchangie utukufu ambao iko nao, ili nasi tupate kuona ile nguvu ambazo Mungu anakwenda kututayarishia. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Tuangalie tena Isaya hiyo 43 sura 10 hadi 11.
Tasoma kitabu cha Isaya 43. Ni mashahidi wangu, asema Yahweh, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala badala yangu mimi hatakuwepo mwingine. 11. Mimi naam, mimi ni Yahweh, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Amen.
Amen. Zaidi ya Yahweh hakuna mwingine anaweza kuokoa.
Amen.
Zaidi yake hakuna kiumbe kingine ambacho kitakudanganya kikwambia nitakuokoa.
Amen.
Ni Mungu peke yake Yahweh. Anasema kwamba yeye ni Mwokozi na yeye ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Wakati unapochukua hatua kumkimbilia Mungu, lazima atakuokoa kwa sababu yeye ndio Mwokozi. Amen.
Amen.
Watu wengi wanasema kwamba damu ya Yesu ndio inakomboa. Lakini tukiangalia kwamba damu ya Yesu haiwezi kukomboa kama hufuati sheria zake. Damu ya Yesu haiwezi kukomboa. Ni watu tu wanasema, ni wewe kuchukua hatua kufuata zile sheria ambazo Mungu alimkabidhi Yesu, kama jinsi hapa anatufundisha tufuate sheria zake, ndipo utapata maisha milele jamani.
Amen. Amen.
Hiyo nataka kutuambia ni Mungu peke yake ambaye anaokoa. Yahweh mwenyewe ndio mkombozi wa ulimwengu.
Amen. Amen.
Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Wakati unapofuata sheria zake, unapochukua hatua, unapomwambia Yahweh niko hapa, nikomboe, atakukomboa.
Amen.
Lakini ukilala kwako usingizi, unapiga chakula ukikula, ukienda makazini unakuja unaangalia sijui nini, ufanye mambo yako, unasema damu ya Yesu itanikomboa, unapoteza muda.
Amen. Amen.
Kwa sababu kutokujua Torati ama kutokujua sheria za Mungu ndivyo watu wengi wanapotoka, wanaaminia kwamba Yesu tu ndo mkombozi. Kumbe Yesu mwenyewe anategemea Mungu amuokoe.
Amen.
Amen.
Yahweh asifiwe sana.
Amen.
Yeye anaokoa ulimwengu mzima.
Amen.
Mungu anatukomboa kwa sababu hapendi sisi tuanguke katika shimo la mauti.
Amen.
Anataka tuinuliwe ili tuje kwake nasi tupate maisha ya raha, maisha ya uzima.
Amen.
Amen.
Yahweh atuhurumie sana.
Amen.
Basi hatapata aibu.
Amen.
Ukimwamini Mungu hauwezi ukapata aibu.
Amen.
Ukimtegemea hauwezi ukapata aibu. Maana unajua yule ambaye ni mkuu kupita miungu yote.
Amen.
Unapomwamini na kuweka tumaini na kimbilio kumtegemea Mungu, lazima atakushindia.
Amen.
Ndio sifa za Mungu hizo. Wakati unapokuwa umechukua hatua kumkimbilia, yani Mungu atakuona katika mkono wake kama wewe mtoto unapendeza kwake. Hautotayarika, maanake hautopata aibu.
Amen.
Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Na hukumu zake hazichunguziki na mtu yoyote.
Amen.
Hukumu za Mungu hazichunguziki wala haziwezi zikapimika kwenye mzani. Hakuna awezaye kuzipima. Hakuna atakuja mwanadamu yoyote, hakuna. Hukumu za Mungu ni zake tu, na maneno yake lazima anakamilika kwa watu wake. Wakati tunapomtegemea Mungu ana Safina, lazima tuamini ya kwamba hatutaaibika wala hatutapata haya. Tutazidi kuwa washindi kwa sababu aliye ndani yetu ni mshindi zaidi. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Mungu ni mshindi. Mungu ana sifa zake za kujivunia mbele yake. Unapohata mtu, jisifie kwa yule ambaye unamwamini, kwa sababu unajua yule ambaye yuko ndani mwako ni mkuu kupita yule ambaye unaona. Yahweh apewe sifa sana.
Amen.
Yahweh atuhurumie sana, atuzidishie neema ili tupate kuona kibali chake. Atuzidishie uwepo wake na utukufu wake ili tupate na sisi kumheshimu kama jinsi na anatuheshimu. Tuko tenda dhambi lakini anatuangalia kwa jicho la huruma. Na wakati tunapomtegemea tuwezi tukapata haya wanasafina, tuwezi. Lazima tutashinda, lazima tutakuwa washindaji, kwa maana Mungu alisema anayemkimbilia hatapata aibu. Lazima atakuwa mshindaji. Amen.
Amen.
Ndio hayo tu nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Yahweh azidi kutubariki na sisi wote wanasafina, azidi kututia nguvu. Amen.
Amen.
Bariki.